Namshukuru Allah, maendeleo ya sasa hivi tofauti na mara ya kwanza,
Ehe.
kwa sababu nimeshindwa kwanza kutoa mrejesho kwenye WhatsApp, na mimi ningekuwa vizuri zaidi, lakini simu yangu kubwa kidogo imepata changamoto.
Mm. Aha.
Lakini maendeleo yamekuwa kwanza, misuli sasa hivi inaonekana ni ya kutosha,
Ye bwana, misuli mpaka inaonekana sasa hivi ikisimama yani.
mpaka inaonekana tena ni ya kutosha, na ikisimama inasimama barabara, alhamdulillah.
Mashaallah, mashaallah, khairi sana. Hiyo sasa.
Lakini pia inchi imeongezeka kutoka kwenye 5 ambayo nilikwambia,
Eh.
sasa hivi inchi inasoma kama 6.5
Aha, kwa hiyo ina maana kutoka kwa siku hizi 10 ambazo umetumia Nganya Plus umetoka kwenye 5 mpaka 6.5.
mpaka 6.5 na
Kwa maana kwamba umeongeza ongezeko la 1.5 hivi nadhani.
1.5 ndio.
Mashaallah, aisee, naona wewe umeitumia vizuri sana. Yaani mrejesho wako naona mzuri sana mpaka nimefurahi sana yani.
Ndio.
Kwani dawa imeisha au bado ipo?
Sasa sijajua baada ya hapa nini kinachofuata, maana ulisema usiendelee kwanza mpaka baada ya siku 10 nitafute.
Ehe, yani huwa mara nyingi sana baada ya siku 10 baada ya mtu kutumia dawa yetu ya Nganya Plus
Ndio.
inabidi tuwasiliane kama hivi ili tuone ongezeko kama lipo, then ni kuruhusu uendelee kwa matumizi yale yale.
Ndio.
Wewe dawa imebaki kiasi gani sasa hivi? Ni nyingi kidogo au bado nyingi sana?
Mimi sio bado nyingi, lakini ipo katikati kabisa.
Aha, sawa. Sasa
Ndio.
kwa sababu nimeona hapa maendeleo yako ni mazuri, sasa wewe utaendelea na matumizi hayo hayo vile ambavyo nimekuelekeza.
Ndio. Ndio.
Ehe, na baada tena ya siku 10 zingine tena tunaomba utuchekiane tena tuone itakuwa imefika ngapi.
Sawa, inshallah.
Kwa hiyo sasa hivi naona imefika 6.5, basi tuendelee na matumizi hayo hayo mpaka baada tena ya siku 10, alafu nicheki tena then tuwasiliane tuone ongezeko limefikia ngapi.
Heri. Na jambo lingine, kuna mtu inshallah pia nitampa mawasiliano yako, naye ana changamoto kama ambazo mimi niko nazo. Sasa nikampa huu mrejesho, akasema inshallah naye atakutafuta, ataichukua hiyo nganya.
Basi hamna shaka, ndio amwambia karibia sana, karibia sana, sisi tupo na dawa zipo, basi tutamwandalia, tutampatia inshallah.
Heri. Na mimi hii nadhani tukimaliza kama tulivyoongea, tutakuja kwenye ile dawa yetu nyingine ile inayofuata sasa ile.
Ni kweli ulisema tukimaliza nganya alafu then tunaingia kwenye rejesha package, rejesha nguvu za kiume.
Rejesha, tunaingia hiyo.
Aha, basi sawa, hamna shida ndugu yangu. Basi hamna shida. Mimi naona ongezeko kwako ni, yani mrejesho wako ni mzuri sana, nimefurahi sana.
Sasa kama sija
Yani umenipa faraja kubwa sana ya dawa ambavyo imefanya kazi kwako yani.
ndio, alhamdulillah.
Aisee, nimefurahi sana, nimefurahi sana ndugu yangu. Basi wewe endelea, inaonekana unaitumia vizuri sana vile ambavyo nimekuelekeza, unaitumia vile vile yani.
Ndio. Kweli kabisa.
Ya, basi sawa ndugu yangu, hamna shaka. Hii tuimaliza kwanza hii, then baada hapo tutaona namna ya kuiandaa ile rejesha nguvu za kiume inshallah.
Basi heri inshallah, Allah kubariki sana.
Haya, asante sana ndugu yangu. Barakallahu fika.
Hakika barakallah.